Tukio la leo linadhihirisha nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kuwaletea maendeleo wananchi wake kupitia sekta ya uchukuzi. Aidha, kusainiwa kwa mikataba ya miradi hii mitatu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, muda mfupi unaokuja tutashuhudia utiwaji saini wa mikataba miradi mitatu. Mikataba ya miradi mitatu itakayosainiwa, wa kwanza ni ujenzi wa kiwanda cha kujengea meli, yani shipyard, katika ziwa Tanganyika. Kiwanda hichi ambacho kitakuwa na chelezo chenye uwezo wa kubeba meli hadi ya uzito wa tani 5,000 kitajengwa katika eneo la Katabe hapa Kigoma. Muda wa utekelezaji wa mradi huu kama alivyosema mtendaji ni miezi 24 na unajengwa kwa gharama za shilingi za Kitanzania bilioni 324.79. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kiwanda hichi cha kutengenezea meli yani shipyard ni cha kipekee katika eneo letu hili la Afrika Mashariki na Kati. Tanzania hatuna kiwanda chochote cha kutengenezea shipyard. Leo meli zetu zikitokea au meli pale Dar es Salaam zikiharibika zinapelekwa Mombasa. Mombasa hawana shipyard ya kimataifa, wana dockyard. Pale pana Africa Marine, halafu pana Seko. Tagi zetu zote za Dar es Salaam zinaenda Mombasa. Meli ikitoka Hitilafu inaenda Mombasa. Azam Marine boti zake zote za Baharesa zile zinakwenda Mombasa. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, hapa Kigoma tunakwenda kujenga kiwanda cha kisasa kabisa cha utengenezaji meli. Kawaida meli inajengwa kwa vipande vipande. Unachukua chuma unakikata, alafu unaviunga kwa vipande vipande. Kiwanda hichi litakuwa na eneo la kwanza la kukatia vyuma ambao tunakwenda kukatia kwa vifaa vya kisasa, sio kukatia tu kwa misumeno ya kawaida. Kutakuwa na eneo maalum kazi yake kuunganisha vipande vya meli. Baada hapo vipande hivyo unaunganisha, unapata meli yenyewe. Meli yenyewe unatia mashine, unatia vitu vingi. Kwa vile kiwanda hichi kama alivyosema mtendaji mkuu kina kila aina ya eneo la kutengeneza meli za kisasa. Kutakuwa na mashine na vifaa vya kisasa kama vile CNC, Computer Numerical Control Machine. CNC unaiambia kompyuta, mashine yako ukatia iko pale, unaambia kompyuta nataka ukate chuma hichi katika shape hii, mashine inafanya. Una program, sio mtu anakwenda kukata. Kwa vile kiwanda hichi kitakuwa na mashine kama hizo za kisasa. Kiwanda hichi kitakuwa na vifaa vya kisasa hata vya kuchomea, welders. Welding ya kwenye meli tofauti na welding unaofanya kwenye magari. Welding ya kwenye meli inabidi uipate welding ya kisasa na ambayo ni madhubuti sana. Kwa vile pale kutakuwa na robot za kufanya hiyo welding precisely. Of course kutakuwa na watu watafanya kazi hizo vile vile, lakini pia kutakuwa na vifaa vya kisasa. Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza tunaandika historia katika nchi yetu. Pale Mwanza tunajenga meli, lakini hatuna vifaa vya kisasa. Pale Mwanza ile krini tunayotumia kwa ujenzi wa meli ya Mwanza amekodi mkandarasi. Pengine watu wengi hawajui, amekodi mkandarasi kutoka Afrika Kusini. Lakini hapa tunaleta krini za kisasa za kuweza kufanya kazi kwenye kiwanda chetu hichi. Pale Mwanza leo ukitaka kuunganisha vipande zile block za kujenga meli unaziunganisha ukiwa nje. Hapa unaenda kwenda kuzifanya ndani ya kiwanda na vifaa vya kisasa. Kama kuna jua, kama kuna mvua, kama usiku mchana, kiwanda kitafanya kazi. Tunayotumia kwa ujenzi wa meli ya Mwanza amekodi mkandarasi. Pengine watu wengi hawajui, amekodi mkandarasi kutoka Afrika Kusini. Lakini hapa tunaleta crane za kisasa za kuweza kufanya kazi kwenye kiwanda chetu hichi.
Pale Mwanza leo ukitaka kuunganisha vipande zile block za kujenga meli unaziunganisha ukiwa nje. Hapa unaenda kwenda kuzifanya ndani ya kiwanda na vifaa vya kisasa. Kama kuna jua, kama kuna mvua, kama usiku mchana, kiwanda kitafanya kazi. Haya ni maendeleo makubwa. Haya ni maendeleo makubwa. Nilitamani hata pale Dar es Salaam tuwe na shipyard moja ya kujengea meli. Nchi yetu ni kubwa na nchi yetu ina fursa kubwa. Ndugu zangu, leo tunaandika historia katika nchi yetu. Hili ni jambo kubwa, lakini na angalizo la kwanza hasa kwa bodi na watendaji. Shipyard hii sustainability yake haiwezi kutegemea meli za Marine Service tu peke yake, haiwezekani. Shipyard kawaida inafanya kazi siku zote, masaa 24 kwa siku. Kama utategemea meli ya Marine tu kila baada ya miaka mitatu, sustainability ya shipyard hii haitokuwepo. Wito wangu kwa Marine Service na board, lazima twende tukatafute soko. DRC kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli. Zambia kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli. Burundi kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli, lakini wenyewe hawatokuja hapa. Sisi tunatakiwa tuwafuate. Shipyard hii tusipoiangalia haitofanya inavyotakiwa, na ninavyotegemea huko mbele itafanya ikijitegemea, yani separate entity, different entity kutoka Marine Service yenyewe. Hatuwezi tukachanganya huduma za usafirishaji abiria na mizigo tukaichanganya na shipyard. Haijawahi kutokea duniani, haiwezekani. Kimoja kitashindwa kufanya kazi. Kwa vile lazima tujipange, tuweke watu wazuri ambao huko mbele shipyard hii itafanya kazi inavyopaswa. Vinginevyo tutakuwa tunasubiri meli za Marine Service kuja kukarabati. Karabati kawaida meli inaangaliwa, inapandishwa doki pengine miaka miwili mara moja. Sasa kazi yetu ya kujenga kiwanda hichi tukatafute soko. DRC pale wanahitaji kujenga meli nyingi, Burundi wanahitaji kujenga meli nyingi, lakini zile hazitokuja hapa mwenyewe Kigoma. Lazima twende kule tukafanye kazi. Naamini tukienda kule tutapata kazi nyingi na shipyard yetu itakuwa ni shipyard ya mfano. Ile kampuni ile pale ya Waturuki, hii ni shipyard, lakini wametoka all the way kuja kujenga meli hapa. Na sisi tunataka baada ya miaka 5 tuweze kujenga meli za wenzetu. Hatuwezi miaka 5 kuwaleta watu wa Turuki na watu wa nyingine kuja kutusaidia kujenga meli. Tunaweza tukamleta pengine expert mmoja tu, lakini lazima tujenge uwezo tuweze kuona manufaa makubwa ya shipyard hii. Ndugu zangu, ukitaka kufanya kazi zako shipyard, pengine bahati nyingine tumepata bahati ya kwenda huko, lazima tutayarishe wataalamu, lazima tuwe na watu wa kutosha, hasa naval architects. Naval architects tu wa kutosha. Sasa hivi tuna naval architect mmoja tu, Marine Service mmoja tu kama sikosei, Meja Mapunda, sijui Kanali Mapunda. Pale ukiuliza pale wale kama wanne pale ni naval architects. Ukienda kuuliza wale Waturuki wanne pale wanaweza kuwa ni naval architect, ni wataalamu. Tuwe watu kama hao, tuwe na port engineers, tuwe na ship fitters, tuwe na welders wa kutosha, tuwe na marine technicians. Tusipojenga watu leo, shipyard hii haitakuwa na maana kubwa. Eric pamoja na board mna kazi kubwa ya kuifanya. Wale watafanya baada ya miaka 2 wataenda miaka 3, shipyard itakuwepo. Bila kutengeneza watu, shipyard ile itakuwa haina maana. Siku zote tutaendelea kuwaita watu waje tujenge meli, na madhumuni makubwa ya serikali ni kujenga kiwanda. Mwisho wa siku sisi tu wataalamu wa kuwajengea watu wengine meli.
Ni chombo ambacho kinatumia gharama nafuu, lakini kwa aina hii ya meli tunayojenga itakata sana muda kutoka siku 5 mpaka siku moja. Mzabuni wa kutekeleza mradi huu ni kampuni ya Dearsan Shipyard ya Uturuki kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 63,467,143, sawa na shilingi za Kitanzania kwa kiwango cha kubadilisha fedha leo takriban bilioni 158.2.
Mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miezi 36 kwa mujibu wa mkataba. Lakini mkataba utakaposainiwa leo pamoja na mkataba wa shipyard, hii shipyard ndio itakayotumika kujengea hii meli. Kwa hiyo itakaposainiwa leo, shipyard itaenda miaka 2, hii itaenda miaka 3 kuanzia sasa. Kwa maana hiyo, katikati ya ujenzi wa shipyard, ujenzi wa meli hii utaanza. Ili shipyard inapokamilika ndani ya miaka 2, kutakuwa na mwaka mmoja tu wa kukabidhiwa hii meli. Kwa hiyo mikataba yote inaanza pamoja, lakini shipyard itaenda miaka 2, meli mpya itaenda miaka 3. Mradi wa ujenzi wa meli ya kubebea mizigo Ro-Ro katika ziwa Victoria, huu ndio mradi wa tatu na wa mwisho ambao tutashuhudia utiaji wa saini leo. Huu ni mradi wa ujenzi wa meli yani Ro-Ro wagon au wagon ferry katika ziwa Victoria itakayokuwa na uwezo wa kubeba jumla ya tani 3,000 za mizigo. Meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba malori pamoja na mabewa kama itakavyokuwa ile meli ambayo nimezungumza ya ziwa Tanganyika, lakini yenyewe hii itakuwa 3,000, lakini ile ya ziwa hii tukojenga ziwa Tanganyika itakuwa na tani uwezo wa kubeba tani 3,500. Na mzabuni ni yule yule Dearsan Shipyard ya Uturuki, lakini hii itakuwa kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 58,171,706 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 145. Mradi huu nao utatekelezwa kwa miezi 24 tu kwa sababu ujenzi wake utafanyikia kwenye chelezo ambayo iko Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hii ni sehemu ya miradi 7 ambayo imetengewa fedha katika mwaka wa fedha huu 22/23 kwa ajili ya kutekelezwa katika ziwa Tanganyika, ikiwa ni uwekezaji mkubwa kuwahi kufanyika katika ziwa hii katika historia toka hii nchi imeumbwa. Tuna kila sababu ya kuishukuru serikali ya awamu ya 6 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi madhubuti na mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa azma yake ya kuleta mapinduzi katika sekta ya uchukuzi kupitia miradi hii mikubwa ya maendeleo, hususan usafiri kwa njia ya maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwekezaji katika ujenzi wa kiwanda cha kujengea meli au shipyard unatarajia kuleta mageuzi katika tasnia ya ujenzi wa meli nchini, kwani kujengwa kwa kiwanda hicho ambacho kina uwezo wa kujenga meli kubwa kama nilivyotaja ndicho cha kwanza kuwahi kufanyika katika ukanda wa maziwa makuu. Lakini kiwanda hicho si tu kwamba kitatumika kujenga meli za mizigo ambayo tunashuhudia kusainiwa mikataba wake, bali pia kitakuwa mwendelezo wa ujenzi wa meli nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni yetu kwenye mpango wa mkakati wa miaka 5 ijayo tuna mpango wa kujenga meli nyingine 3, ikiwemo meli ile ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kwa wananchi wanaotegemea ziwa Tanganyika, meli ya kubeba abiria 600 na tani 400 za mizigo, ambayo ilikuwa tusaini mkataba wake leo, lakini hatujakamilisha taratibu za majadiliano na mkandarasi. Kwa hiyo hiyo meli pia tutakapokamilisha itajengewa kwenye chelezo hii, kwenye shipyard hii, au kiwanda hiki. Lakini pia tuna mpango wa kujenga meli nyingine ya mafuta kubwa yenye uwezo wa kubeba lita milioni 1. Sasa hivi tuna meli ndogo ya mafuta ya MT Sangara ambayo ina uwezo wa kubeba lita 410,000 tu. Sasa hii itabeba milioni 1 kutokana na mahitaji yanayohitajika huko DRC Congo. Kwa hiyo bado tutajenga meli nyingine za mizigo kwa sababu mahitaji bado ni makubwa sana. Kwa hiyo tunajenga kitu ambacho kitasaidia kuhakikisha kwamba ziwa hili linakuwa na meli za kutosha ili kukidhi mahitaji yaliyopo ambayo ni makubwa sana. Kutokana na ukubwa wake, kiwanda hiki kina uwezo wa kuhudumia zaidi ya meli mbili kwa wakati mmoja kutegemea na ukubwa wa meli. Aidha, kiwanda hichi kitakuwa pia kikitumia kwa ajili ya matengenezo na ukarabati wa meli pindi itakapohitajika kufanyika hivyo. Kwa maana hiyo tunaweza kutumia kama chanzo cha kuzalisha mapato. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imedhamiria kuboresha ushoroba huu, ushoroba wa kati, kupitia mageuzi makubwa yanayofanyika katika sekta ndogo ya bandari, reli na barabara, na sasa kwenye usafiri kwa njia ya maji. Ni matarajio yetu kwamba uendeshaji wa bandari kupitia ubia unaotegemewa na uendeshaji mahiri, kiwango cha shehena kitakuwa ambacho kinapitia bandari ya Dar es Salaam kitaongezeka kwenda nchi za DRC, Burundi na Zambia maradufu. Kwa takwimu za sasa inaonyesha kuwa wastani wa tani milioni 4 Kusafirishwa katika nchi za DRC na Burundi na Zambia kupitia bandari ya Dar es Salaam. Lakini nilikuwa nateta hapa na mkurugenzi wa TRC, akaniambia kwamba standard gauge itakapokamilika, mzigo utakaofika hapa Kigoma kuvushwa kwenda kwenye hizi nchi utakuwa tani milioni 12 kwa mwaka. Kwa hiyo ili tuweze kuhudumia haya masoko yaliyopo ambayo yana takribani watu milioni 128, tunahitaji meli kama hii tunaojenga 12. Kwa hiyo bado tuna kazi ngumu, kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo haya matayarisho ya kujenga kiwanda na kuanza kujenga meli hivi basi ni dalili nzuri, na serikali imeitikia wito na kuifanya Tanzania kuwa gateway kwenye uchumi wa nchi ambazo zinatuzunguka, na sisi tuwe food basket kwa nchi hizi ambazo tunaweza kuzihudumia. Kwa tathmini ya kina iliyofanywa na timu ya wataalamu kutoka Tanzania na DRC inaonyesha kuwepo kwa mahitaji makubwa ya meli pindi uwekezaji huu unaofanyika utakapokamilika.